Kuhabarisha habari nzuri kabisa kuwa uchaguzi mdogo wa kuziba pengo la aliyekuwa mbunge wetu marehemu Injinia Atashasta Nditiye utafanyika tarehe 15 mwezi wa 5. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Hivyo sasa, kama mkazi wa Nyaruyoba unatakiwa kwenda kupiga kura siku hiyo, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi kamili na vitafungwa saa 10 kamili jioni. Vituo ni vile vile ulivyojiandikisha wakati wa uchaguzi wa mwaka jana, mwaka 2020. Hivyo sasa, siku 8 kabla ya uchaguzi huo mdogo, majina yatabandikwa pale. Wewe kama mkazi ni kwenda kukagua na kwenda kuangalia kama taarifa zako ziko pale na ziko sahihi. Shime mwananchi wa Nyaruyoba, ni vyema kujitokeza kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi atakayekuletea maendeleo. Kampeni zitaanza tarehe 1 mwezi wa 5. Wewe kama mkazi unatakiwa kuhudhuria kampeni za vyama vyote na kusikiliza sera zao watakapokuwa wanajinadi. Lakini siku ya tarehe 16 basi ni vyema ukaenda kupiga kura. Itakuwa ni siku ya Jumapili na vituo kama tulivyosema vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi na vitafungwa saa 10 kamili jioni. Vitu gani unatakiwa kwenda navyo? Unatakiwa kuwa na kadi ya mpiga kura inayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama utakuwa hauna kadi ya mpiga kura, basi ni vyema ukaenda na baadhi ya vitu vifuatavyo nitakavyovitaja. Lakini cha muhimu, kama una ile kadi ambayo mnaita kipalata, si ndio? Mnaita kipalata, si ndio? Ile kipalata yetu ile ndio ambayo unatakiwa kwenda nayo siku ya kupiga kura. Lakini kadi mbadala, kama utakuwa hauna kipalata, basi utaweza kwenda na leseni, unaweza kwenda na pasi ya kusafiria. Lakini si hivyo tu, unaweza kwenda pia na kitambulisho cha taifa. Vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya unapokwenda kupiga kura siku ya tarehe 16? Cha kwanza kabisa, hutakiwi kuvaa nguo yoyote yenye kuashiria chama chochote kile. Uvae nguo yako ya kawaida, manake usivae nguo ya chama wale usivae kofia ya chama. Vaa nguo zako za kawaida, nenda kapige kura. Ukimaliza kupiga kura, ni vizuri ukarudi nyumbani kuendelea na shughuli zako za kujipatia kipato au kupumzika na kuendelea na shughuli zako nyingine. Usibaki pale.